بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتون من كل فج عميق، وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ففي صحيح مسلم من حديث الصحابي الجليل أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في حجة الوداع، فقال: إن الله قد فرض عليكم الحج فحجوا. فقال رجل: يا رسول الله، أكل عام؟ فسكت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حتى قالها ثلاثا، ثم قال عليه الصلاة والسلام: لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم. فقال عليه الصلاة والسلام: ذروني ما تركتكم، إنما أهلك الذين من قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه، وإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها المسلمون حفظكم الله، Ndugu zangu Waislamu, Allah ni hifadhi mimi na nyinyi Nahnu walillahi alhamd fi ashhur alhurum, sisi hivi sasa tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, tumo ndani ya miezi mitakatifu. Mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Dhulqa'da, na unaitwa Dhulqa'da, min ashhuril hurum, ni miongoni mwa miezi mitakatifu. Kadhalik mwezi utaokuja baada ya huu, Shahrullah Dhul-Hijjah, mwezi wa Allah, mwezi wa Dhul-Hijjah, min ashhuril hurum. Kadhalik al-Muharram alladhi ba'da Dhul-Hijjah, vivyo hivyo mwezi wa Muharram ambao unakuja baada ya Dhul-Hijjah, min ashhuril hurum. Kadhalik hivyo hivyo huko mbele kabisa, baina Jumada al-akhir wa Sha'ban, tuna mwezi wa Rajab, min ashhuril hurum. Na haya ni kwa mujibu wa mafundisho ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين واعلموا أن الله مع المتقين. Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja miezi hii mitakatifu kwa ujumla ndani ya aya hii katika suratu Bara, akisema hakika hesabu kamili ya miezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12 toka Allah tabaraka wa ta'ala alipoziumba mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12 iko miezi minne mitakatifu. Kisha Allah akasema dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawa sawa. Kwa maana ya kwamba hii ni tambihi, habari ya miezi ambayo unaisikia hapa inataallaki na dini, wala haina maana kwamba lengo lake ni kujua tarehe tu ili ujue wakati gani unachukua mshahara. La, hatuhesabu miezi hii kwa malengo hayo, kwamba posho yatoka lini, mwisho wa mwezi ni lini. Pana watu haya ndio malengo yao. Allah anatuambia dhalika ad-dinul qayyim, hiyo idadi ya miezi hiyo ndiyo dini ya sawa sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu ndani ya hiyo miezi mitakatifu minne, msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya madhambi, madhambi ambayo yatawaangamiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu madhambi ndani ya miezi mitakatifu uzito wake unaongezeka, madhara yake ni makubwa zaidi. Kadhalika salihat, hivyo hivyo mambo mema ndani ya miezi hii mitakatifu ujira wake ni mkubwa zaidi. Lakini pia aya ikaendelea kutoa maagizo ya kuwa wakakamavu mbele ya washirikina, akituambia na wapigeni washirikina wote kama wao wanavyokupigeni nyote. Na mfahamu kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja na wacha Mungu, akiwasaidia, akiwanusuru, akiwatetea Allah tabaraka wa taala. Hii ni maia khassa lilmuttaqin almustaqimin. Miezi hii mitakatifu, barakallahu fikum, kama nilivyoitaja mwanzo wa khutba, ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii jumlatan. Fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fafassalaha shahran shahra, Akaja Mtume alayhi salatu wassalam akaichambua miezi hii mitakatifu mwezi baada ya mwingine. Fa fi sahihain min hadithi Abi Bakrata radhiyallahu ta'ala anhu qala قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض السنة 12 شهرا منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم وواحد فرد وهو رجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. حديثه يا أبي بكرة رضي الله تعالى عنه mtume aweka wazi akisema inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika wakati umezunguka kama ilivyokuwa umbile lake la mwanzo, wakati umerudi katika usawa kama ulivyokuwa kule mwanzo, siku ambayo Allah tabaraka wa taala aliumba mbingu na ardhi. Na haya ni majibu kwa washirikina ambao walikuwa wana tabia ya kuiakhirisha miezi ya Allah, baadhi ya miezi wakaipeleka mbele na mingine wakirudisha nyuma, kama ilivyokuwa wakifanya katika mwezi wa Muharram. Ikiwa kuna mambo yao ya haramu wanataka kuyafanya na Muharram ishaingia, ni mwezi mtakatifu, ule mwezi wa Muharram wanaujalia si katika miezi mitakatifu, alafu mwezi mtakatifu wanaupa mwezi wa Safar unaokuja baada ya Muharram, ili wapate uhuru wa kufanya mambo yao mabaya. Ilikuwa hii ndio tabia yao. Kwa hivyo walivuruga ile hesabu ya miezi. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam katika uwanja wa Arafat, fi yaumi Arafa, akayazungumza maneno haya kwamba hakika wakati umezunguka kama umbile lake la asli toka siku ambayo Allah tabaraka wa taala ameiumba mbingu na ardhi. Kwa maana Waislamu, anzeni kuhesabu miezi yenu kuanzia leo, hii Dhul-Hijja ya leo ile ambayo akizungumza Mtume alayhi salam pale Arafa, hesabu zenu zianzie hapa na kwenda mbele, kwa kuwa leo ndiyo Dhul-Hijja ambayo Allah tabaraka wa taala aliiumba, ndiyo leo. Kisha akasema as-sanatu 12 shahra, mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna minne mitakatifu. Thalathatun mutawaliyat, hiyo miezi minne mitakatifu mitatu ni yenye kufuatana. Akaitaja Mtume alayhi salatu wasalam Dhulqa'da, huu tulionao, wa Dhul-Hijja baada ya mwezi huu, wal Muharram baada ya Dhul-Hijja. Kisha akasema wa wahidun fard, na mmoja katika hiyo mitakatifu umejitenga, uko peke yake. Wa huwa Rajab Mudhar, nao ni mwezi wa Rajab, Rajabu ile ya kabila la Mudhar, mwezi ambao baina Jumada wa Sha'ban, mwezi ambao upo baina ya Jumada al-akhir na Sha'ban. Ayuha nas ibadallah, nataka ufahamu kwamba miezi ambayo tuko nayo sasa ni miezi yenye hukumu maalumu, miezi mitakatifu, na Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ya kufadhilisha viumbe vyake, baadhi yake juu ya baadhi nyingine. Yeye ndio mwenye kuumba na yeye ndio mwenye kuchagua. Haulizi Allah tabaraka wa taala kwa nini kamfadhilisha huyu juu ya yule au hiki juu ya kile. Hilo ni jambo lake Allah subhanahu wa ta'ala. La yusalu amma yaf'al, haulizi Allah tabaraka wa taala kile akifanyacho, bali ni juu ya waja kuridhika na makadirio na utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, baada ya dokezo hilo la kujua kwamba tumo ndani ya miezi mitakatifu, kuna kitu ninakusudia kukisema katika hutuba ya leo. Sisi walillahi alhamd tumo ndani ya tarehe 26 ya mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1438 Hijiria, Zimesalia siku 4 au 3 kuingia mwezi wa Dhul-Hijjah. Kwa maana ya kwamba ikiwa mwezi utaandama na tarehe 29 basi zimesalia siku 3. Lakini ikiwa tutakamilisha mwezi kwa siku 30 zimesalia siku 4 peke yake. Tayari unakuwa umeingia mwezi wa Dhul-Hijjah. Na biidhnillah mpaka Ijumaa ijayo itakuwa tayari tumo ndani ya mwezi wa Dhul-Hijjah. Na hapa pana haja ya kupeana tambihi na mafundisho muhimu sana ambayo yanafungamana na mwezi unaokuja mbele yetu, kwa sababu mpaka Ijumaa inayokuja itakuwa tayari tushauanza mwezi huo, na kuna mambo muhimu sana ambayo Muislamu atakiwa kuyafahamu mwanzoni tu mwa kuingia Dhul-Hijjah. Idhan tugusie kwa ufupi al-ashru min Dhul-Hijjah wama fiha min ahkam. Masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijjah na yale yanayopatikana ndani ya mwezi huo katika ahkamu mbalimbali. Tufahamu barakallahu fikum, mwezi wa Dhul-Hijjah ambao uko mbele yetu biidhnillahil karim, hususan masiku 10 ya mwanzoni ni masiku ambayo Allah tabaraka wa taala ameyapa fadhila maalum, ameyafadhilisha masiku hayo. Na hapa pana tambihi kwa Waislamu wachunguze pana nini. Ziko fursa bila ya shaka ndani ya masiku haya 10 ya Dhul-Hijjah, yatakiwa tuzitumie fursa hizo. Allah subhanahu wa ta'ala ameyafadhilisha masiku haya 10 kupitia maandiko ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa mambo ambayo yaonyesha fadhila za masiku haya 10, anna Allah subhanahu wa ta'ala qad aqsama biha fi kitabihi al-azim, wa ma'lumun anna Allah subhanahu wa ta'ala idha aqsama bi shay'in dalla dhalika ala sharafihi wa ahmiyatihi. Miongoni mwa fadhila za masiku 10 ya Dhul-Hijjah, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kupitia masiku hayo, ameapa kwa hayo masiku. Na yafahamika kwamba Allah tabaraka wa taala anapoapa kwa kitu, basi huo ni ushahidi tosha juu ya utukufu wa kitu hicho na umuhimu wake. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, wal fajr wa layalin ashr, na apa kwa alfajiri yenye kuangaza, na ninaapa kwa masiku 10. Yaqulu al-Imam al-Mufassir Abu al-Fida Ismail ibn Kathir alayhi rahmatullah fi hadhihi al-aya, al-layali al-ashr al-murad biha al-ashr min Dhul-Hijjah. Anasema Ibn Kathir, masiku 10 ndani ya aya hii makusudio yake ni masiku 10 ya Dhul-Hijjah. Akasema kama qala bidhalika Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa Mujahid wa Qatada wa Dhahhak wa Masruq wa ghayru wahidin min as-salaf wal khalaf ila akhir kalamihi rahimahullah ta'ala. Tafsiri hii ni tafsiri ya salaf. Lakini ushahidi mwingine wa kuonyesha fadhila za masiku haya 10 ya Dhul-Hijjah ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya haya masiku ni masiku maalum, al-ayyamu al-ma'lumat. Haya ni masiku maalum ambayo sharaa Allah subhanahu wa ta'ala fiha dhikra ala ma razaqa min bahimati al-an'am, masiku ambayo Allah tabaraka wa ta'ala amefanya ni sheria yeye kutajwa ndani ya masiku haya kwa vile alivyowapa waja wake katika wanyama wenye kuchungwa, akawataka wamdhukuru yeye katika masiku haya. Na ushahidi wa hayo ni aya katika suratul Hajj. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijala, na watangazie watu ya Ibrahim, watangazie watu ibada ya hajj, watakujilia watu hali ya kuwa ni wenye kutembea kwa miguu yao. Watakuja watu wakitembea wakikusudia nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Wa ala kulli dhamirin, na watakuja wakiwa juu ya ngamia wao waliokonda matumbo yao kwa urefu wa safari. Yatina min kulli fajjin amiq, watakuwa wanakuja ngamia hao kutokea kwenye kila njia ya mbali. Na Allah amewataja kwamba wenye kuja ni ngamia, kwa kuwatukuza ngamia hao, kwa kuwa wanawabeba watu wanaokuja sehemu tukufu. Lakini hasa mwenye kuja si ngamia, mwenye kufanya haji ni aliye juu ya ngamia. Lakini kwa kuwa ngamia huyu anakusudia sehemu takatifu, naye katukuzwa. Yaatina min kulli fajjin amiq, wanakuja ngamia hao kupitia kila njia itokayo mbali. Liyashhadu manafi'a lahum, watu wanakuja katika haji kwenye Baitullahi alharam ili kuja kuyashuhudilia manufaa yao, yale yatakayowafaa wao kwenye akhira yao kwa kufanya ibadat ambazo zimewekwa kwenye haji. Kadhalika manufaa ya kidunia, ni fursa kwa wafanyabiashara wakapeleka biashara zao, kwa sababu ni soko, ni kutamano la aina yake. Watu kila nchi, kila bara wanashuka katika mji wa Makka, wanahitajia huduma bila ya shaka. Ni fursa pia kwa wafanyabiashara, ukiachilia mbali ni fursa kwa ibada. Liyashhadu manafi'a lahum ukhrawiyya wa dunyawiyya, waje washuhudilie manufaa yao, manufaa ya kiakhira na manufaa ya kidunia. Lakini wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, lakini pia walitaji jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku maalumu. Yaqul Ibn Abbas, al-ayyamu al-ma'lumat al-ashr min Dhul-Hijjah wal-ayyamu al-ma'dudat ayyamu at-tashriq. Ibn Abbas kama alivyonukuliwa na Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema masiku maalumu kwenye aya hii ni masiku 10 ya Dhul-Hijjah, kama vile masiku machache maana yake ni masiku ya ayamu tashriq, masiku ambayo insha Allah taala habari zake zitakuja katika khutba hii au khutba inayokuja katika wiki ijayo biidhnillah alkarim. Jambo hili sasa la kwamba Allah tabaraka wa taala ameyaita masiku ni masiku maalum kwa ajili ya Allah kudhukuriwa, yaonyesha fadhila ya siku hizi, na ndiyo maana yatakiwa sisi kama nitavyoeleza tukithirishe kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku haya. Lakini pia mimma yadullu ala fadli al-ashr, katika mambo ambayo hujulisha fadhila za masiku haya 10 ni kwamba Allah tabaraka wa taala akmala linabiyihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam din al-islam fi yawmin min ayamiha wa huwa yawm Arafah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimkamilishia mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam dini hii ya Uislamu katika siku miongoni mwa haya masiku 10, nayo ni siku ya Arafa. Ile aya katika suratul Maida iliteremka ndani ya masiku haya 10, yani katika moja ya masiku hayo, nayo ni siku ya 9. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hadhihi al-aya al-karima nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa kana qa'iman bi'Arafa yawm al-jum'ah. Aya hii ilimshukia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafa siku ya Ijumaa. Kwa hivyo tangazo la kwamba dini imekamilika limefanyika ndani ya masiku haya 10, yani katika moja ya siku zake. Lakini barakallahu fikum, katika yenye kutajwa katika fadhila za masiku haya 10 ya Dhul-Hijjah, annaha afdalu ayami dunya itlaqan, masiku haya 10 ni masiku bora katika masiku ya dunia kwa ujumla. Akhraj al-Bazzar kama fi kashf al-astar Min hadithi Jabir radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam afdalu ayami ad-dunya ayyamul ashr. Anasema Mtume alayhi salam, masiku bora katika masiku ya dunia ni masiku 10 ya mwanzoni mwa Dhul-Hijjah. Alhadithu hasanahu al-allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala wa ghayruhu min ahli al-hadith. Idhan ayuha an-nas ibadallah, huu ni ufupisho tu wa kuonyesha fadhila za masiku haya 10 ambayo yako mbele yetu. Wallahu a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, si tu masiku haya 10 ni masiku bora ikaishia hapo, bal yujadu fiha min al-ibadat wal ahkam ma la yujadu fi ghairiha, bali inapatikana katika haya masiku 10 au zinapatikana ndani ya masiku 10 haya ibada, ahkam ambazo huwezi ukazipata wewe ndani ya masiku mengine. Kwa hivyo ni masiku ya aina yake. Miongoni mwa ibadat na miongoni mwa ahkam ash-shar'iyya ambazo zinapatikana katika masiku 10 ya Dhul-Hijjah, anna fiha yatimu الركن الخامس من أركان الإسلام ألا وهو الحج وما أدراك ما الحج. Ndani ya masiku haya 10, barakallahu fik, inatimia ndani yake ibada ambayo huzingatiwa ni nguzo ya 5 katika nguzo za Uislamu, si nyingine ni ibada ya haji. Nini haji? Haj faridha faradahu Allah subhanahu wa ta'ala ala almuslimin. Haj ni ibada ya faradhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhia Waislamu. Wal hajju yajibu ala almuslim alqadir marra fi umri, na ibada ya haj inawajibika juu ya Muislamu mwenye uwezo mara moja tu katika umri wake. Hiyo ndiyo hija ya faradhi. Ukihiji zaidi ya mara moja, hiyo ni tatawwu, lakini alhajju alwajib ni kuhiji mara moja katika umri wako. Wala yajibu illa ala alqadir, na haj barakallahu fik haiwajibiki illa kwa yule ambaye ana uwezo. Waqad hajja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hajjatan, na Mtume alayhi salatu wasalam katika maisha yake amehiji hija moja mwaka wa 10 Hijiria, kwani haj ilifaradhiwa mwaka wa 9 Hijiria. Katika mwaka wa 10 akaenda haji Mtume alayhi salatu wasalam, na hiyo ni hija pekee ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alayhi salam ametaja fadhila kubwa kubwa za haj katika sunna, na kabla ya hapo ameeleza utukufu wa haj Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an. Na haji kwa mwenye uwezo haina khiari, ni faradhi. Hadithi ya Abi Huraira fi Sahih Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, inna Allaha qad farada alaykumul hajj fahujju, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha juu yenu haj, nendeni mkahiji. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja katika waliokuwa pale, akulla amin ya Rasul Allah, ni kila mwaka tufanye hiyo haj ewe mtume wa Allah? Fasakata an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume akanyamaza. Mtu yule akarudia haya maneno mara tatu. Faqala alayhi salatu wasalam, law qultu na'am, lau ningesema ndiyo kila mwaka, la wajabat, hilo lingewajibika, wala mastata'tum, na msingeweza. Dharuni ma taraktukum, niacheni na kile ambacho nimewaachia basi.
Hakika kuliwaangamiza wale waliokuwa kabla yenu kuuliza kwingi na kukhtilafiana kwao na manabii wao. Nitakapokatazeni jambo basi liacheni, na nikikuamrisheni jambo liendeeni kwa kadri mnavyoweza, msichokoe chokoe mabiwi, bakini katika yale ambayo mmeyasikia. Bali fa fil Bukhari min hadithi Abi Huraira aidha yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil hajj man hajja falam yarfuth walam yafsuq aada min dhunubihi kayawmi waladathu ummuhu. Yoyote atakayefanya haji na ikawa hajafanya uchafu, arrafath, baadhi ya ulama wanasema maana yake ni aljimaa, wengine wanasema alfuhshu fil qawl, ni maneno machafu, na inawezekana muradi ni yote mawili, aljimaa na maneno mabaya. Yoyote ambaye atafanya haji kisha hakuzungumza maneno machafu, walam yafsuq, na wala hakufanya ufasiki wowote wakati anafanya haji, basi atarudi kutokana na madhambi yake kama ile siku aliyozaliwa na mama yake. Mtu akizaliwa anazaliwa hali ya kuwa ni safi, la dhamba la, hana dhambi. Kadhalika haj, vile vile mtu haj akiwa ameifanya haji yake kisheria bila ya rafath wala alfisq, atarudi katika nyumba yake akitokea Makka kama mtoto mdogo aliyezaliwa, katakaswa, kasafishwa na madhambi yake. Bal hadithu Abi Huraira aidha muttafaqun alayh, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-umratu ila al-umra kaffaratun lima bainahuma wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, kufanya umra moja hadi nyingine ni kafara ya madhambi yatakayotokea baina ya hizo umra mbili, lakini haji iliyotakasika na madhambi haina malipo isipokuwa ni janna, isipokuwa ni pepo. Watahadhari wale ambao Allah amewapa mali, misimu kama hii wanaizembea. Watu wanakwenda haji, watu wanarudi, yeye amekodoa macho tu, na kila siku anasafiri kibiashara. Amekwenda Dubai, mara amekwenda China, wasikia amekwenda Singapore, kaenda sijui Thailand kufuata mizigo na biashara. Lakini mtu huyo huyo mwenye kusafiri miji ya mbali mbali akileta biashara kubwa kubwa, hajawahi kwenda Makka kwa ajili ya haji. Wangapi katika vijana wenye uwezo wana magari ya kifahari, wana majumba, wana biashara kubwa kubwa, lakini maa dhalika lam yahujju, hawajawahi kuhiji wala hawajawahi kusumulia nafsi zao kuhusu haji, kwamba kuna siku natamani kwenda haji. Lakini pia sisi ambao tunajiona hatuna uwezo, yatakiwa tuonyeshe nia katika amali zetu ya kutaka kuhiji. Tujibane kwenye bajeti zetu kama tunavyojibana kwenye mambo mengine. Watu wanajibana humu na wanafanikiwa. Watu wanajinyima kwa ajili ya kujenga. Ikawa mtu na familia yake wanakula mlo mmoja. Vijana mjini wanasema kuua winga. Mchana ugali mwingi, maji mengi, hakuna kula tena. Nini tunajenga? Na tunaona watu wanafanikiwa, virosheni vinapanda, nyumba za maana. Ukimwangalia mtu ana kazi ya kawaida tu. Watu wanaungaunga wakichanga, wakanunua magari, wakaisha miradi mbalimbali. Mbona hatuoni bajeti hizo kwenye jambo la haji? Mbona hujipangi kuweka 10,000 10,000, 20 20 kwa ajili ya haji? Una uwezo wa kujibana ukajenga, una uwezo wa kujibana ukanunua gari, unajibana ukawasomesha wanao kwenye mashule makubwa makubwa yenye ada za kifahari. Vipi ushinde kujibana kwa ajili ya haji? Hadhihi ghafla, huku ni kughafilika na kutokujua thamani ya haji. Jaa fi atharin mawqufin an Umar radiyallahu ta'ala anhu yaqul man ataka al-hajja falam yahujja fama alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniya. Umar Ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kwenye athari hii anasema, yoyote mwenye uwezo wa haji, na Allah anakujua vizuri wewe, hutomdanganya mtu hapa. Hiyo hali ngumu unaoitangaza idanganye nafsi yako, tudanganye na sisi tusiojua. Hutomdanganya Allah subhanahu wa ta'ala. Umar yasema mwenye uwezo wa kufanya haji kisha asifanye haji kwa ujeuri tu, hakuna ubaya kwa jitu kama hilo, likafa aliyekuwa ni Yahudi au Nasara, kwa maana anaomba dua mbaya. Hakuna ubaya kwa mtu kama wewe mwenye uwezo wa haji, lakini mpaka leo wazunguka tu duniani humu huja kwenda haji, anakuombea dua ya kufa vibaya. Alhajj barakallahu fikum, alhajj alhajj faridha min faraidh alislam, yapatikana ndani ya mwezi huu. Kwa hivyo Allah Allah kwa Waislamu wenye uwezo wa haji, fursa ipo. Pana baadhi ya miasasa bado haijaondoka, wanachelewa kuondoka. Chenchi hela zako, nenda kafanya haji. Taban umechelewa mwaka huu, tia nia, jipange mwaka unaofika nawe uwe katika msafara wa haji na Waislamu wenzako. Ayuha nas, katika mambo ambayo nitayagusia pia katika nukta hii, katika ibada muhimu sana ambazo zimekuja katika masiku haya 10, ukiacha haji, katika masiku 10 yustahabu al-iktharu min al-a'mali as-saliha fi hadhihi al-ayyam, yapendeza Waislamu kukithirisha matendo mema katika masiku haya 10. Ni mamoja kusoma Qur'ani, kufanya adhkar, talabul ilm, kutafuta ilmu, kutoa sadaqa, kuamrisha mema, kukataza mabaya, kuswali swala za faradhi kwa jamaa, kukithirisha sunna. Masiku haya 10 ni masiku ambayo pamekokotezwa kukithirisha a'mali saliha. Fa fi al-Bukhari wa 'inda Tirmidhi fi sunan min hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min ayamin al-amalu as-salih fihinna ahabbu ila Allah ta'ala min ayyam al-ashr. Qalu wala al-jihad fi sabilillah? Qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay'in. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, hakuna masiku ambayo matendo mema ndani ya masiku hayo yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku haya 10, masiku 10 ya Dhul-Hijjah ambayo iko mbele yetu. Matendo mema, barakallahu fik, katika masiku 10 ya Dhul-Hijjah yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kufanya matendo katika masiku mengine. Wakauliza masahaba, hata jihadi kwenye njia ya Allah pia haifiki? Mtume akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi kwenye njia ya Allah. Mtume akafanya istithna, akasema illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa mali, aliyetoka jihad kwa nafsi yake na kwa mali yake, falam yarji' min dhalika bishay, kisha hakurudi na chochote katika hivyo, akaipoteza nafsi kwenye vita na mali yake, huyu sasa ni bora zaidi. Kwa hivyo tutumie fursa hii katika masiku 10 ambayo yanakuja mbele yetu kukithirisha al-a'mali salihah. Wa min al-a'mali salihah as-sawm, na miongoni mwa matendo mema ni kufunga. Kufunga masiku 10, na yenye kufungwa ni 9. Tunasema 10 ala al-ghalib, lakini yenye kufungwa ni masiku 9, tarehe 1 mpaka 9 ya mwezi Dhul-Hijjah. Tarehe 10 ni Eid, haifungwi. Lakini wanasema wanawachuoni siyamul ashr, kufunga masiku 10 ala al-ghalib, kwa maana sehemu kubwa ya haya masiku 10 yanafungwa. Kwa nini? Lindiraji saumi fil amali salih, kwa kuwa funga imeingia pia katika matendo mema. Bali saumu min afdalil a'mal as-salihah, funga ni katika matendo bora kabisa katika matendo mema. Na hadithi hii ya kuhamasisha kufanya matendo mema inajumuisha saumu.
Lakini haijapokelewa katika sunna kwamba Mtume alayhi salam alikuwa anafunga masiku haya, haijapokelewa katika as-sunna as-sahiha, bali haijaja hadithi sarih kwamba Mtume alayhi salam amehamasisha kufunga haya masiku 10, isipokuwa wanawachuoni wamependezesha kufunga masiku haya kwa kuwa saumu inaingia katika matendo mema kwa mujibu wa hadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Lihadha Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Fathul Bari baada ya kuitaja hadithi hii akasema wastudilla bihi ala fadli siyam al-ashr lindiraji as-sawmi fi al-amal wastushkila bitahrimi as-sawmi yawm al-eid wa ujiba biannahu mahmulun ala al-ghalib ila akhir kalamihi rahimahullah. Al-Hafidh anasema pamejengewa hoja kwa hadithi Ibn Abbas juu ya ubora wa kufunga masiku 10 kwa kuingia saumu katika matendo mema, lakini pameletwa ishkali, umekuja utata. Tunasema kufunga masiku 10, hapa pana utata kwa sababu tumeharamishiwa kufunga siku ya Eid. Ukisema siyamul ashr kuna Eid ndani yake. Akatoa jawabu akasema ujiba biannahu mahmulun ala alghalib, limetolewa jawabu kwamba hapo kusudio ni masiku mengi katika masiku 10, funga 9, yaumul Eid haifungwi. Wa huna ishkal. Na hapo pana mushkili mwingine yadhkuruhu alfuqaha, wanautaja mafuqaha. Mushkili huu umekuja kupitia hadithi ya Aisha fi Sahih Muslim, hadithun thabit. Taqulu Aisha radhiyallahu ta'ala anha ma ra'aytu Rasul Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saiman fil ashr qat. Aisha anasema sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa amefunga siku 10 za Dhul-Hijjah hata siku moja, sijamuona mimi. Taib, mal makhraj, matokeo yako wapi hapa? Hadithi hii ameijibu al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala kwenye al-Minhaj, anasema rahimahullah ta'ala wa yutaawalu qawluha, inatafsiriwa kauli ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha pale aliposema lam yasmi al-ashr, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam hakufunga masiku 10. Anasema Nawawi rahimahullah ta'ala ay lam yasumhu li'aridhi maradhin au safarin au ghayrihima au annaha lam tarahu saiman fihi wala yalzamu min dhalika adamu siyamihi fi nafsi al-amr. Anasema Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, Mama Aisha kusema hajamuona Mtume alayhi salatu wasalam kufunga, kauli yake hii inatafsiriwa kwamba hakufunga kwa sababu ya jambo lililozuka, kwa sababu ya udhuru ambao umezuka, ima udhuru wa maradhi au udhuru wa safari au udhuru mwingine usiokuwa maradhi au safari, au annaha lam tarahu saiman fihi, au inawezekana Aisha radhiyallahu ta'ala anha hakumuona Mtume alayhi salam akiwa amefunga katika haya masiku 10. Wadhālika la yalzamu adamu siyamihi fi nafsi al-amr, na hilo halilazimishi kwamba Mtume hajafunga kwa kuwa Aisha hajamuona. Man alima hujja ala man lam ya'lam, aliyejua ni hoja juu yule ambaye hakujua. Idhan yustahabu siyamu al-ashr. Makhraji ni kwamba yapendeza kuyafunga haya masiku 10, lakini kubwa zaidi siyamu yaumi Arafa. Kubwa zaidi katika hili ni kufunga siku ya Arafa. Ikiwa mathalan masiku haya 10 yamekupita, umeshindwa kuyafunga masiku hayo 9 mathalan, basi usishindwe kufunga siku ya Arafa ambayo imo ndani ya masiku haya tarehe 9 ya Dhul-Hijjah. Hii isikupite kwa fadhila aliyotaja Mtume alayhi salatu wasalam ya saumu ya Arafa fi hadithi Abi Qatada al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu inda Imam Muslim, لما سئل النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن صوم يوم عرفة, pale alipoulizwa Mtume alayhi salam Juu ya funga ya Arafa. Faqal yukaffiru as-sanata al-madiyata wal-baqiya. Saumu ya Arafa inamfutia mtu madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Yani inafuta madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja, saumu ya Arafa. Na ndiyo maana istihbab ni kubwa sana kwenye kufunga siku ya Arafa. Kokotezo la kufunga Arafa ni kubwa mno. Saumu Arafa ni sunna iliyokokotezwa. Bal al-Imam Abdullah al-Bassam kwenye Tawdih al-Ahkam anasema saumu yaumi Arafa min afdali siyami at-tatawwu' biijma' al-ulama. Kufunga Arafa ni katika funga bora za sunna kwa makubaliano ya wanawachuoni. Al-Bassam ukisoma Tawdih al-Ahkam utakuta maneno haya. Kwa hivyo tukiwa tumeshindwa katika haya masiku mengine, tusishindwe katika siku ya Arafa. La kumaliza katika khutba hii, barakallahu fikum, kwa kuwa khutba ijayo itakuwa tayari masiku haya yameingia, kuna mambo nitayataja hapa kwa ufupi, mengine insha Allah taala tutayamalizia kwenye khutba inayokuja ikiwa uhai bado upo na sisi. Baada ya siku 4 au 3 inaingia mwezi wa Dhul-Hijjah. Katika fadhila za mwezi huo na haya masiku yake 10, ndani yake panapatikana at-taqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala bidhabhi al-udhiyah, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja mnyama wa udhiya. Wa qablaha at-taqarrubu ilayhi bi salati al-Eid, na kabla ya hapo kuna kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuswali swala ya Eid. Sasa masala ya adabu Eid al-Adha wal ahkamu almutaalliqa bi ayyam at-tashriq, haya insha Allah taala tutayataja khutba inayokuja. Adabu za Eid ya kuchinja ni zipi adabu zake Eid hii, lakini pia hukumu mbalimbali za kisheria zenye kufungamana na ayamu tashriq, zile siku 3 baada ya Eid. Kwa hapa nitamalizia kutaja baadhi ya ahkam za udhiya, kwa kuwa kuna baadhi ya watu huenda wameweka nia za kuchinja mnyama wa udhiya. Kuna baadhi ya adab na baadhi ya ahkam watakiwa wazichunge. Nitaanza na adabu mbili kwa mwenye kuchinja, almudhahi. Kwanza anatakiwa aifunge nia yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bi an yataqarraba bidhabihatihi ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye anajikurubisha kwa kichinjo chake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Takasa nia yako na isiwe ni bendera fata upepo, hujielewi kwa nini unachinja. Yani wale katika msafara wa mambo kenge na mkosekani, usiingie katika hao wajichinjia tu. Sheikh, kwa nini unachinja? Nachinja tu, maana kila mtu anachinja, nikaona na mimi nichinje. Usiwe hivyo Muislamu, takasa nia kwamba mnyama huyu namchinja lillah subhanahu wa ta'ala. Wadhabhu ibada, kuchinja ni ibada, mtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada hiyo. Na hili ni katika mambo ambayo yanatakiwa yatuhamasishe kuchinja. Watu wapuuzi wapuuzi wanachinja sana kwa mambo ya kipuuzi. Watu wanachinjia matambiko, watu wanachinjia vilinge, watu wanachinjia majini humu, wakachinja vyuku, wakachinja mbuzi, wengine ng'ombe, kwa ajili ya mambo ya kishirikina. Wakaingia gharama tena, wakapewa masharti makali ya vichinjo. Walivyokuwa waganga kienyeji washenzi wale, wanatoa masharti magumu ya uongo, lakini mtu akaminyana kumtafuta huyo mbuzi mwenye makengeza mpaka akampata na wakachinja. Vipi sisi Waislamu kwa ajili ya udhiya ni lazima tujipinde kuchinja lillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa washirikina yadhbahuna lighairi llah, nahnu nadhbah lillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa washirikina wanachinja kwa asiyekuwa Allah, kwa ajili ya mashetani, kwa ajili ya ngoma za kinyamkera, wakachinja washirikina, wakala wakafurahi, Nahnu almuslimun nadhbah lillah alkhaliq arraziq. Sisi Waislamu twachinja kwa ajili ya Allah aliyetuumba mwenye kuturuzuku. Mbona wafanya ubakhili kutafuta kimbuzi? Ikawa uchinji kazi yako kuombaomba tu, kusikilizia nyama ng'ombe wa msaada wamekuja upande gani? Safari hii wataleta kwa wale Waturuki wale jamaa wa Afrika Muslim wataleta safari hii. Wewe utatoa nini? Washinda na mbuzi watu saba mkachinja ng'ombe. Tuweke nia hiyo. Lakini pia katika mambo muhimu kwa mwenye kuchinja almudhahi kuyazingatia, na hapa nitasoma kwa kuwa hizi ni ahkamu za kifikihi ili zitoke kama zinavyotakiwa. Kwa mwenye kuchinja, jambo nyingine, an la ya'khudha min sha'rihi wala bashratihi shay'a, asichukue chochote katika nywele zake wala mwili wake. Kwa maana usikate nywele au chochote ambacho kinafungamana na mwili, iwe ni kucha au nywele zingine, ikiwa una nia ya kuchinja kuanzia imeandama tarehe mosi ya mwezi wa Dhul-Hijjah mpaka uje kuchinja, usikate chochote. Na hii ni kwa hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha inda Imam Muslim. Yaqulu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, idha ra'aytum hilala Dhul-Hijjah wa arada ahadukum an yudhhi, mtapouona mwezi wa Dhul-Hijjah na akataka mmoja wenu kuchinja, anasema Mtume alayhi salam, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, basi ajizuilie na nywele zake na kucha zake. Usikate kucha wala usinyoe nywele kuanzia tarehe 1 ya Dhul-Hijjah. Ikiwa una nia ya kuchinja, jizuilie. Ukishachinja insha Allah siku ya Eid utanyoa nywele zako, utakata kucha zako, wala usikate chochote katika mwili wako. Bali imekuja katika riwaya nyingine, fala ya'khudhanna min sha'rihi wala bashratihi, asichukue chochote katika nywele zake au kwenye kiwiliwili chake mpaka achinje. Hizi ni baadhi ya ahkam almutaalliqa bilmudhahi. Ama aludhiya ina ahkamu zake na taratibu zake. Insha Allah taala, kwa kuwa khutba ijayo itakuwa bado tu katika masiku haya kujiandaa na kutafuta vichinjo, nitataja sasa insha Allah taala baadhi ya masharti na taratibu za udhiya, na hapo nitaambatanisha na adabu za Eid al-Adha wa ayami tashriq, na adabu zaidi ya kuchinja na masiku ya tashriq. Lakini kwa dokezo hili, wenye kutaka kuchinja waifunge nia yao vizuri, na kuanzia sasa usichukue chochote katika mwili wako wala kucha zako mpaka uchinje. Insha Allah taala, khutba ijayo tutaelezea kichinjo cha udhiya na wasifu wake. Sio kuchinja vitu vya ovyo ovyo tu. Udhiya ana wasifu wake na ana masharti yake, na kuna vichinjo havisihi kwa udhiya, na ukichinja utakuwa umejichinjia kitoweo tu, wala hutoambiwa umechinja udhiya. Hayo sasa yatakuja biidhnillah alkarim katika khutba inayofuata. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuwafikishe kuzidiriki kheri zilizomo ndani ya mwezi wa Dhul-Hijjah, hususan katika masiku 10 ya mwanzoni mwa mwezi huu. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Aqimis salah.